Hi ladies and gentlemen, so guys, nimepatana na hii video na huyu msichana anasema. Hi ladies and gentlemen, so guys, nimepatana na hii video na huyu msichana anasema ati aombewe, ako majuu, alienda huku akapata hii manyoka, akapata kazi ni kuosha manyoka, maumbwa na mapusi. Na hapa naona anasema kuna mwenye amempost akisema anaitwa Precious Teacher, aki Uarabuni sio rahisi walai, usipite bila kulike. Sijui kama unaweza fanya hivi aki. Hata kama ni pesa walai, mimi nakula huko, nalala na wao, nawapikia, sio rahisi walai, please. What can I do aki? So anauliza atafanya nini ako Uarabuni na alienda akapata kazi ndio hii. Bila shaka naomba, mimi nilikuwa Saudi Arabia, lakini hizi vitu zenye watu wanasemanga actually mimi sijawahi ona mahali. Na kama ni Waarabu, Mwarabu ni mtu hata anaogopa, inaitwa aje, akiona inaitwa aje kale ka lizard kadogo hivi, Mwarabu hata anaweza kufa akiogopa. What about snakes? What about these big snakes hivyo? Juu mimi sijawahi ona, I've been having so many friends there. Sijawahi waona wakinini wakisema ati wanaosha nyoka, walipata nyoka kwa nyumba. Hapana, hiyo nayo inakuanga haramu. Hata kuna Waarabu wengine kukaa na dogi inakuanga ni haramu. So guys, allow me to read some comments for you, tuone watu wanasema nini, na pia wewe kama msikilizaji wa The Ivano TV uniambia maoni yako. Huyu anasema mnaacha Kenya ati mnaenda huko alafu mnateseka mkitumia wanaume pesa, then contract ikiisha unarudi Kenya bila chochote. Okay, sijasema wewe but some. Aya, they call them pets, eh? Hata kama ni pesa wacha ikae. Wacha nikufe bila pesa. Wacha pesa ikae. Hata kama ni pesa acha ikae mimi. Acha nibaki maskini. Msikuje huko, hata mimi penye niko ziko 10 na nalala hapo kwa mattress. Sio Uarabuni pekee, kila nchi kuna wachawi na ndio wanafunga manyoka. Kama ndio kazi, wacha nikufe umaskini wa make a video. Acha kushtua watu, atafute nyumba ingine. Hata kama ni pesa acha ikae. Mimi kazi kama hiyo hapana. Afadhali nikae huko Kenya nilimie tu watu kuliko kwenda tu kwa mateso na kulisha nyoka. Kwa sababu ya pesa siwezi walai, I can't. Acha nife maskini. Acha nikae maskini hapa kwetu Kenya na niko na amani. Mbona unaharibu country ya wenyewe bure? Yaani hata hizi ni mauchawi tu. Kwani hazina kichwa na mkia? Ujinga tu eti kutafuta pesa. Ona sasa. Kumbuka pesa muhimu. Acha uongo wewe madam. Uko Saudi ingine ama hii yenye kila mtu ako tu? Nani Mwarabu aliishi na dogi kwa nyumba we? Watu si mko na mambo, venye hawa watu ni waoga, ni juzi sembuse nyoka. Hiyo ndo maisha ya Uarabuni. Wacha hizo pesa zikae, hapana, wacha ikae. Acha nikufe maskini. Hadi nasikia kufaint nikiwa Kenya. Haezi kuuma. Sasa ongea bila kuweka walai. Acheni uongo, Waarabu na umbwa uongo. We, mimi nilikaa Saudi Arabia for good 3 years but sijawahi ona nyoka. Na kama iko, sijui inamaanisha kabla hujatika kwao walikuwa wanafunga nyoka, ama kwa mimi hapa naogopa kama dudu tu, acha nyoka. Tamaa ya kuwa tajiri ndio hii sasa, heri nipate changu kidogo, lakini hii siwezi hata kwa dawa.
Acha kutupima wazimu, hakuna kitu hapa. Acha nikae Kenya, kuna bamba. Acha uongo, na hawa watu wanaogopa hadi cockroaches. Uwi, acha hiyo pesa ikae we. I fear small snakes na hii inakaa kumeza mtu mzima mzima. Mimi kwanza hizo vitu zote mimi naziogopa mbaya sana. Wacha kuharibu Saudi wewe, huna nyota ya kufanya kazi Warabuni, ndio maana unaharibu jina. Hapa nazikemea nikiamka tena nazimia. Oh, hapa nazimia nikiamka tena nazimia. We, wacha nikufie Kenya na umaskini wangu tu. Muislamu na umbwa ni wapi na wapi? So hicho ni chumba cha wageni, wanampaka meza na doormat, tena wanapewa fresh air. Hapa mimi ni kukufa tu. Nani alikupeleka huko? Hii hapana, mimi wacheni nikufe maskini. Uongo, Waarabu umbwa hata hawafai wafunge tena. Mambo ya nyoka uongo, acha kuharibia watu sifa zao. Si ulitaka pesa, sasa fanya kazi. Umbwa ni sawa, lakini huyu mzee mrefu hapana, siwezani. Shindwe pepo chafu. Wacha tu nibaki Kenya. Waniue tu ama nikuje miguu kaa naogopa panya. Aki ningekuwa nimeshinda mara mingi, hata ingine ningekuwa nalala nadanganya nimeshinda. Wana aha. Hii nayo hapana, mimi narudi home. Mimi nachanganya mkojo na Kwa Mwarabu huwezi post hizi, acha kutudanganya, wala hawaanikwi hivi. Hata kuziona tu nitakufa. Wacha nitafute 10 yangu tu hapa Kenya. Sasa mtu ana like nini hapo? Wacha nifanye kazi ya 7K Kenya. Pesa muhimu, ukimaliza contract kuja nikuoe. Unafunzwa kazi yao. We? Mimi hapa mchezo walai hapana. Hata kama ni pesa wacha ikae. I hate snakes. Nduru naweza piga hapo ndani. No wonder hizi pesa haziwasaidii hata kidogo. Umbwa ziko but others hapana. Wacha nikae kama kwa 6,000. Kuja polepole, kila mtu anatafuta pesa, lazima iwe Uarabuni. Tunza siri za watu, maanake wakijua hatutachanga pesa ya kuleta mkufi. Mimi hata naonanga Nairobi ikiwa mbali sana na kwetu. Wanadanganya nani sasa? Maybe watu wa kwenu watu Mwarabu na umbwa ulisikia wapi? As long as they don't harm, hustle ni hustle, make money ukisave ukiwa na your plans, you got? Na ukikanyanga kichwa bila kujua. Uongo, hakuna kitu kama hii Saudi. Tupe location tupate uhakika. Sema ukweli, jambo kuwa ni uchungu. Uarabuni wasema au? Uarabuni kama wewe ni vile Mwarabu anaogopa haki. I was there for 7 years na sijawahi sikia habari za nyoka na umbwa Saudi. Pia mimi najua Waislamu na umbwa no. Hata utudanganye nini, next month niko huko. Ndio maanake watu hutoka huko kama wamechizi. Wacha nikae Kenya. Hata kama mamilioni, wacha nikufie Kenya walai. Sijawahi ona umbwa huku Saudi, ama yeye ako Saudi gani? Kama kuko hivyo staki, acha nikuwe tu maskini. Wenye wanafunga manyoka wote wako Uarabuni. Nimelala Saudi more than 4 years. Hapo narudi kwetu by foot, hakuna kugoja process ya ndege. Nyoka wao kazi yao ni nini? Hebu tushow ndio tujue na mapema before tufike huko. So guys, what do you think about it? Kwani Uarabuni mnaumbwa kweli? Si hawa watu hawaendangi na damu ya umbwa. So guys, mimi ile kitu yenye nasema, I was there in Saudi Arabia for good 4 months.
Na sijawahi ona nyoka, sijawahi sikia marafiki wakiniambia, "Oh, hii nyumba yenye niko kuna nyoka, kuna umbwa," sijawahi sikia. So let me know what you think about it kwa wenye wamekuwa Saudi. Bye bye guys, I love you.